Na, oh, na, na, na. Ah, oh, mm. Ni uchawi uliokithiri, kuna watu wana huruma nyie.
Mpaka sasa tunavyozungumza, aliyekuwa mlinzi wa Maga halali tayari kashadhibitiwa. Hivyo sasa ni zamu yako wewe kwenda kumlinda Maga. Haitakiwi Maga kuchukuliwa mpaka sasa. Wewe ni mlinzi halali wa Maga, nimekutawaza rasmi. Utatembea na mimi, utazunguka na mimi kila unapokwenda.
Sasa bado hujanijuza na wala sijui kwamba wewe ni nani, maana nakuona. Niambie kwanza wewe ni nani?
Unahitaji kunijua?
Ndio.
Vizuri, vizuri. Mimi ndiye mkuu wa mizimu, Mwana Mpogolo. Nimekuja kwako kama unavyojua, Mwana Mpogolo naweza kumfuata mtu yoyote. Mwana Mpogolo naweza kumfuata mtu yoyote endapo atakuwa na roho nzuri, ana moyo wa kusaidia binadamu. Hivyo sasa, wewe una moyo wa pekee, una moyo wa huruma, ndio maana nimekuja kwako Mwana Mpogolo. Kuanzia sasa wewe ni mlinzi halali wa Maga. Kwa heri.
Bado sijaelewa. Na kwa nini umenichagua mimi na wakati unajua mimi siwezi kufanya kazi hiyo?
Acha ukaidi. Nimekwambia wewe una moyo wa pekee sana, una moyo wa huruma, na mimi naingia popote pale namfuata yule ambaye ana moyo wa huruma. Mganga Mfukunyuku alikuwa na moyo sana wa kujitolea na kusaidia binadamu. Hivyo basi nimekuja kwako, utaishika nafasi ya mganga Mfukunyuku. Acha maswali. Kuanzia sasa naomba toka hapo ulipo, kaianze kazi yako rasmi.
Sawa.
Kuanzia sasa utazunguka na hicho kitu pande kumi za dunia. Hakuna mtu yoyote atakayekugusa wala kukusogelea.
Heshima yako mkuu. Mkuu, nimekuja, nina shida na matatizo kidogo, mambo yangu hayako sawa. Kuna ndoto nimeiota nakimbizwa na watu kama jinsi ulivyonikabidhi kale ka mzigo. Naona tayari nishaanza kulegea. Nimekuja unipe tafasiri ya ndoto yangu mkuu.
Tatizo lako wewe ni jeuri sana na unashindwa kufata matakwa yangu. Unashindwa kufata nini?
Matakwa yako mkuu.
Na ndoto uliyoota mimi Nywele Mbili aka Kinyoweye ndio niliyokupatia kwa sababu ya kukupa maono yaliyokuwa mbele yako. Nadhani unatambua umeweza kumdhibiti mganga ambaye alikuwa tishio sana katika hili eneo, lakini kumdhibiti kwako kumeweza kutengeneza matatizo makubwa sana ambayo yangeweza kukuteketeza hata wewe, kukutoa katika huu ulimwengu. Kuna mganga ambaye amekuja. Mganga huyo ni mganga hatari sana, anaitwa Mkonikoni. Unamjua Mkonikoni wewe?
Unaishi nao kumbe wao kikulacho kinguni mwako jue. Ona matendo ya ukatili, hata ukifa furaha yao ujue. Sijafanya chochote na niroga, na lengo lao miwani uwe. Kinachoniumiza moyo, wamenibadilisha jinsia. Ah, kama uongo eti yangu singalendi nishidilia, na kichwa kinawaka moto, mbele sioni kutwa nalia. Ah, ni kama ndoto mauzauza najionea. Maga, oh maga, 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 Maga.
Mwenda! Mwenda! We Mwenda! Hebu njoo. Fanya haraka na wewe.
Ana nguvu za hatari sana na ni mganga tishio sana, na mganga huyo amekuja kwa sababu ya kukuondoa katika huu ulimwengu.
Ndio maana nimekuja mkuu, ili unisaidie.
Lakini kwa kuwa mimi nywele mbili ndio ninayekusimamia, lazima nitakusaidia. Sema niingizie nywele mbili.
Niingizie nywele mbili.
Sema niingizie nywele mbili.
Niingizie nywele mbili.
Nitaweza kukupatia dawa na nguvu ambayo dawa hiyo ukiitumia kisawasawa, hakuna kiumbe yoyote yule atakayeweza kukuzuru.
Nitafurahi mkuu, safi sana.
Alilingu lingu mama, lingu lingu mama, lingu mama wewe.
Nguli muhila,
Lingu lingu mama, lingu lingu mama, lingu lingu mama we.
nguli muhila,
Ale nguli nguli mama we, nguli nguli.
nguli muhila,
Ale nguli nguli wewe, nguli nguli wewe.
nguli muhila,
Ale nguli nguli wewe, nguli nguli wewe, nguli nguli wewe, nguli nguli we.
nguli muhila,
Ale nguli nguli wewe, nguli nguli wewe, nguli nguli wewe, nguli nguli.
nguli muhila,
Nguli nguli mama we, nguli nguli.
nguli muhila.
Nakupatia huu moyo. Huu moyo ni moyo wa mbwa dume shoga. Moyo wa nini?
Mbwa dume shoga,
Ni moyo wa nini?
mbwa shoga,
Na kukabidhi huo moyo, utaenda nao nyumbani kwako, ndio itakuwa kinga yako, na utaenda nayo nyumbani kwako kila utapokuwa unafanya kazi, natakiwa uwe nayo. Na ukifika nyumbani kwako, natakiwa uingie kinyume nyume, inatakiwa uingie kinini?
Kinyume nyume mkuu.
Unaweza kuondoka.
Asante sana. Ah, mchawi raha.
Hivi ninachokiona ni nini? Ama naona hivyo hivyo?
Nini kwani jamani, dada ya Kibu?
Hivi huyu mazingira kama yamebadilika. Unaona? Pale si unapopendaga kukaa bibi pale. Bado amesafishwa.
Alafu kweli.
Wewe ulifagia?
Hata mimi ndo naamka.
Haya, kingine hizi kuni hapa ndugu yangu. Wewe ndio umezikata usiku?
Mimi tena.
Sasa nani na tuko wangapi humu ndani?
Niamke usiku mimi tena nianze kukata kuni.
Au bibi karudi? Maana ndio anavyopendaga kusafisha hivi. Rudi?
Kaka makarudi yuko wapi?
Sijui. Lakini ndio hivyo, yeye ndio anavyopendaga, yaani anasafisha pale, anakata kuni. Sasa kuchangamka sasa hivi. Sasa kama kasirika.
Kwa hiyo unavyofurahia akarudi ili akufundishe uchawi, si ndio?
Umeanza au sio? Kwa hiyo ni mimi yule ya bibi yangu, wewe sio bibi yako. Alafu dada, angalia maneno ya kuongea, umenielewa eh? Tusichafuane siku hapa.
Mimi sio bibi yangu. Wewe si nakupenda wewe tu. Sasa unachekelea nini kama anakuja?
Sasa si bibi yangu, kwani sifurahi? Kaondoka muda mrefu, wewe una roho mbaya, tatizo una hii.
Toka. Hata maji yenyewe pia simwagi.
Sasa mbona umwagi?
Wewe ni mwage nigande. Wewe.
Kinachoniumiza moyo wamenibadilisha jinsia. Ah, kama uongo eti yangu singalendi nishidilia, na kichwa kinawaka moto, mbele sioni kutwa nalia. Ah, ni kama ndoto mauzauza najionea. Maga, oh maga, maga, maga.
Kijana, nakuomba mara moja. Safi. Safi. Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Safi sana, unatunza kumbukumbu. Sasa kuna kazi nataka nikupe, sawa sawa.
Wewe kazi gani bwana? Umekaa tu hapa kumlubuni lubuni mtoto wa watu. Mimi nakujua wewe hauna la kazi yoyote, ila unataka kumpotezea maisha mtoto wa watu. Sasa sikiliza, hivyo vitu vya ncha kali unavyotaka kukalia vitakutoa kitope.
Hii ngoma watoto hawakeshi, usipojiangalia itakugeuza kichwa chini miguu juu. Wahuni tunakula kisamvu.
Haunitishi kwa chochote, haunitishi kwa chochote. Sikiliza wewe, mimi naweza nikakugeuza fukunyuku, nikakugeuza nyeng'ere, nikakugeuza kitu cha ajabu, yaani nikahamisha sehemu zako nyeti nikazika kwenye komwe.
Nimejipanga kisawasawa, sitishiki na maneno yako. Wewe ni mtoto mdogo tu, endapo utaendelea kunifuatilia sitaongea sana. One kwanza, tembea hata nyuma utikisiki.
Nisikilize kijana, mimi nipo kwa ajili ya kukulinda, ila nachokusihi ni kitu kimoja tu, usimwamini kila mtu unayomuona. Watu wengine wamevaa nguo nyeupe, kanzu, wanajifanya watakatifu, kumbe wataka sifa, hawana lolote, watakuharibia heshima yako manka.
Mganga mali, mganga mali.
Naona mimea yangu imestawili siku hizi. Yaani hapa nikipata mtu mteja chapwa, mambo yanaenda vizuri kabisa. Sema watoto wanachezea chezea hivi vidude. Ah, watoto wa mtaa huu. Tasema na mama zao. Naona nyasi zishazagaa kiasi na siku nyingi.
Kufuatilia mambo yasiyokuhusu, na kama ukiendelea kufuatilia mambo yasiyokuhusu nitakutahiri bila ganzi.
Usichokijua ndicho kinakuhangaisha mpaka sasa hivi. Mimi nimeteuliwa kuwa mlinzi wa Maga na sipo tayari kumwona Maga anapata matatizo. Na kama kuna jambo lolote unaliwaza na unafikiria, utashindwa, utafeli.
Maga tupo kwa ajili ya kumwangamiza ili tuweze kufanikisha jambo letu, na kama ukiweka kipingamizi juu ya hilo, kuna vitu hivi nitakutahiri bila ganzi au nitakugeuza shoga.
Nywele mbili haunitishi, yaani nywele mbili haunitishi kwa chochote. Sasa sikia, mimi ni mlinzi wa Maga, nimeteuliwa, na unajua kabisa Maga ndio kila kitu kwangu. Sipo tayari kuona Maga anaangamia, nitapambana. Kimewalamba, wanaanza kujisogeza sogeza. Sasa mimi siwapelekei moto, nawapelekea maji. Koda dada deki.
Heshima yako mkuu.
Nimeweza kuwaita hapa ili niwapatie nguvu. Kuna dharura imejitokeza, haiwezekani mtoto mdogo namna ile aniletee mimi dharau. Hata ubwabwa wa shingo bado haujamtoka anifanyie kejeli mimi. Sasa basi, nawapatia nguvu, nguvu ambayo itaweza kuwafanya muwe washindi kila mnakopita na kuweza kumwangamiza mtu anayeenda kinyume na sisi. Mimi kuna dharura imetokea, naenda nchini Marekani. Nawapatia nguvu, nguvu mama na nguvu baba. Tumeelewana? Nguvu nilizowapatia zitaweza kuwasaidia. Mlumva
Ulumvishe.
Sasa hapa ndugu yangu tukapika.
Kapike wewe leo zamu yako.
Ushaanza. Mimi tena. Wewe pika lini?
Juzi juzi jana yote mimi naingia jikoni.
Yaani hii ni wavivu, ni wavivu. Mwenzao kalala ndani mpaka saa hizi. Wewe tena unataka kupika?
Mimi nenda kapike.
Sitaki usinibembeleze. Mimi leo nipo, kesho sipo. Nategemea nani atakuwa anapikia?
Nenda kapike leo.
Baby, baby, baby. Jamani. Kaniangusha. Mwenda nyinyi kaniangusha.
Imepungua.
Kaniangusha mwenda. Nimenikwa.
Karibu bibi.
Asante.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Sasa mbona una haraka hivi?
Hamna bibi.
Kumebadilika. Kumebadilika kweli.
Karibu.
Karibu bibi.
Ili hapa salama wote.
Salama, sijui wewe huko ukotoka.
Nashukuru uko salama. Nilipakumbuka nyumbani kwangu nakwambia, nimekumbuka kweli. Yaani mazingira yamebadilika, kupo pazuri.
Bibi,
Basi
eti ulikuja ukafanya usafi?
Mimi nimetoka huko nimekuja kusafisha hapa. Mbona unaomba ziaka wewe?
Hamna bibi, nimeona asubuhi kumesafishwa, kuni zimekatwa. Kwani tukajua umekuja kusafisha.
Kwa hiyo mimi ndio nimesafisha.
Hamna bibi.
Umeona huyu? Ndio maana wakati mwingine Mwamvua anaona mimi simpendi. Mambo yake ya ziaka ziaka ziaka. Sijui kwa nini unapenda ziaka wewe.
Hamna bibi, nisamehe.
Alafu sijamuona mwenzenu Maga yuko wapi?
Maga amelala.
Wewe kamwamshe na mhitaji, nimemmiss huyo mtu, nampenda, namkumbuka kila wakati. Basi kashaanza kunyongea. Huyu akiniona mimi tu basi unyonge unataka kwa sababu nini?
Hamna bibi, hamna. Ngoja nikamuite basi.
Akusumbui?
Anasumbua.
Eh?
Kila ninachokifanya hakifanikiwi.
Tulia. Naleta mambo yako. Tulia.
Sasa
Wewe Mwamvua, nini?
Maga. Maga.
Kafanyaje sasa siuongee?
Maga. Maga.
Maga kafanyaje Maga?
Kageuka mgomba.
Sasa wewe cha ajabu nini hapa?
Maga, hebu subiri kwanza.
Wewe cha ajabu nini? Sasa amelala amepumzika. Kalala. Wewe utaona ajabu hapo nini kwako? Ajabu nini?
Mshamba amepumzika, njoo kae.
Kakae pale. Emtulia pale.
Njoo kae.
Subiri mimi niende nikamwangalie.
Sawa bibi.
Mimi nimeshachoka na mambo yenu ya uchawi uchawi, nishachoka. Kaja sasa hivi lakini mauzauza kibao.
Sasa mbona unanong'ona? Si useme kwa sauti. Sema kwa sauti.
Ni uchawi uliokithiri, kuna watu wana huruma nyie, unaishi nao kumbe wao kikulacho kinywani mwako jue,
Maga kalala tu kapumzika. Ataamka kwa muda wake. Wewe unapiga mikelele unasema labda mtu kafa.
Kalala bibi, kuna mgomba asema kalala.
wana matendo ya ukatili, hata ukifa furaha ujue, sijafanya chochote na niroga, na lengo lao miwani uwe, kinachoniumiza
Wewe uliona mgomba?
Ngoja nipeleke mzigo ndani bibi.
moyo wamenibadilisha jinsia, kama uongo.
Bibi, nakuletea zawadi.
Zawadi, mbona una haraka sana? Yaani ukiniona na mazungumzo zawadi, mbona una haraka hivi?
Hamna.
Zawadi wewe utakula. Kwani zawadi mpaka upate mchana? Zawadi hata usiku zipo. Utapata zawadi usiku. Wala usijali. Kwa zawadi tu usiku.
Kuna watu wana huruma nyie, unaishi nao kumbe wao kikulacho kinguoni mwako jue, wana matendo ya ukatili, hata ukifa furaha ujue, sijafanya chochote na niroga, na lengo lao miwani uwe.
Sawa.